Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytani al-la'in ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi lam yazal 'aziman 'aliman 'aliyya jabbaran qaharan qadiran qawiya, rafa'a saqfa as-samaa'i bi san'atihi fastawa mabniya, wa sataha al-mihada biqudratihi wa saqahu kullama 'atisha riya, qasama al-khalaiqa farأى قسم الخلائق فترى بينهم فقيرا وغنيا، أنزل على رسوله ومصطفاه قولا بهيا، واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. أحمده وأشكره على إيراده حمد معترف له بإنشائه وإيجاده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا مثيل له ولا شبيه له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا نبي الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت على الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli وسدد وجهي واهد قلبي بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. Ahibati fillah, baada ya kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vya darsa ya tafsiri ya Qur'an, darsa ambayo kwamba imetufikisha katika Suratul Inshiqaq, na walillahi alhamd tulitangulia katika kipindi kilichopita, japokuwa imetuchukua muda sana kuendelea na darsa kama hizi kwa dhurufu na sababu ambazo kwamba hazikuweza kuepukika, lakini walillahi alhamd, hivi sasa inshallah tutaendelea kwa kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kulitawalia darsa hii ama jalsa hii, kikao hiki cha darsa za tafsiri ya Qur'anul Karim. Tulifika katika Suratul Inshiqaq, tukazitafsiri aya za kwanza ikiwa ni idha samau inshaqqat baada bismillahir rahmanir rahim, tukaizungumzia wa adhinat lirabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat lirabbiha wa huqqat. Tukakomea katika aya ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Tukamzungumzia mwanadamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhal insan, ewe mwanadamu. Na insani anayezungumziwa hapa ni mwanadamu yoyote, kila ambaye kwamba ana sifa ya insania. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, innaka kadihun, hakika yako wewe ni mwenye kujikusuru, hakika yako wewe ni mwenye kujipinda. Tukazungumza masala ya kadh, tukasema kadh ni juhudi yoyote ambayo kwamba mwanadamu yaifanya, sawa iwe ni juhudi katika mambo ya kheri au iwe ni juhudi katika mambo ya shari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ila rabbika kadha, kwamba wewe mwanadamu juhudi hii yote waifanya kwa ajili ya kumwendea Mola wako kwa hali mzito sana ya kujikusuru. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema famulaqi, akitaja kwa fa ya sababia, kwa sababu ya hiyo kadhi mnayokwenda mbio, famulaqihi, basi mtakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumbe ipo siku ambayo kwamba tutakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suala litakalokuja lipite katika akili ya kila insan anayezungumziwa hapa, kitatokea nini baada yako wewe kukutana na Mola wako mlezi Subhanahu wa Ta'ala? Sote twalifahamu bighairi mujadala, hili halitaki mjadala, kwamba tukikutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yatakuwa ni mawili. Aidha mwanadamu kama huyu insan apawe kitabu chake kwa mkono wa kulia, au mwanadamu kama huyu apawe kitabu chake kwa mkono wa kushoto, na katika aya zingine apawe kwa nyuma ya mgongo wake. Na ndio maana mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa amma man utiya kitabahu biyamini, basi ama yule ambaye kwamba atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Fa amma man, basi ama yule ambaye kwamba utiya kitabahu, atapewa kitabu chake. Ni kipi hichi kitabu? Turudi katika Suratul Mutaffifin, sura ambayo kwamba iko mbele tutakuja izungumzia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevieleza hivi vitabu, asema kalla inna kitaba al-abrari la fi illiyin, kwamba kitabu cha watu wema, wale watakaopewa kitabu chao kwa mkono wa kulia watu wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kiko katika sehemu ya juu inayoitwa Illiyun. Kwa hivyo kuna kitabu al-abrar. Kwa hivyo hawa man utiya kitabahu biyamini, kumbe kinachozungumziwa hapa ni kitabul abrar. Suala lingine litakalokuja, mbona kitabu ikina Mwenyezi Mungu tunajua wa huwa ala kulli shay'in qadir, kwamba Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mweza. Mbona amali na vitendo vya waja viandikwe katika kitabu, kisha twende tukasimamishwe siku ya Kiyama tuvisome hivi vitabu, tupewe hivi vitabu kama ilivyokuja katika Suratu Bani Israil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaja asema, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kwa nini kuwe na kitabu? Na Mwenyezi Mungu ni basir, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona juu ya waja wake, basirun ala ibadi, Mwenyezi Mungu yuwaona waja wake, yuwajua habari yao, yeye ni khabirun bima ta'malun, habari zote anazo katika tunaoyafanya. Mbona kitabu? Kwa sababu concept ya kitabu hata katika maisha yetu haya ya dunia kidogo humtia mwanadamu katika kifungu ama kifungo, akajua kwamba mimi nimewekwa katika kifungo maalum. Ala sabili almithal, katika masala ya deni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu, kwamba andikeni, ekeni katika vitabu kwamba fulani amemkopesha fulani, fulani yomdai fulani, ili ije iwe kuwa ni evidence kamili kwamba kuna suala la hawa kudaiana.
Imtie wasiwasi yule mwenye kudaiwa kwamba lau mimi nitakuja kupinga kwamba nadaiwa, hili jambo limeandikwa katika kitabu. Sawasawa kwa mwanadamu, kila huyu insan anayezungumziwa, kisha awe ni insan aliyejipamba na sifa ya iman, kila anapojua kwamba kila anachokifanya yeye chaandikwa, kidogo humtia wasiwasi katika kufanya madhambi, humjengea mazingira ya kufikiria kabla ya kufanya, kwa sababu kabla yeye kufanya ajua wa inna alaikum la hafidhin kiraman katibin, kwamba kunao malaika ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka na kazi yao ni kuandika kila ambalo kwamba sisi twalifanya. Kwa fa amma man utiya kitaba, utiya imekuja kwa sigha ya fi'lu madhi, yoyote ambaye kwamba atapewa, na twajua sisi jambo hili la kupewa kitabu bado halijafika. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala situmie kwa fi'lu mudhari ambao kwamba baadaye itakuja kuonyesha ni jambo sabiq ambalo litakuja kutangulia baadaye, afwan, jambo ambalo kwamba ni istiqbal litakuja baadaye. Katika mfululizo wa lugha ya Kiarabu ni tofauti na lugha zingine ambazo kwamba watu wazisoma huko nje. Katika lugha ya Kiarabu wakati mwingine fi'lu madhi ikija katika kueleza jambo ambalo kwamba halijatokea litatokea, huwa huonyesha ni taakidi, huonyesha kwamba ni msisitizo kwamba bila shaka ili jambo litakuja kutokea. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia fa amma man utiya kitabahu kwa mizani wa faula, kwamba yoyote ambaye kwamba atakuja kupewa kitabu chake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia. Suala la kupewa kitabu kwa mkono wa kulia halijaanza peke yake katika Suratul Inshiqaq. Rudi hata katika Suratul Haqqa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja haya masala, fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule ambaye kwamba atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fayaqulu haumqra'u kitabia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema huyu fayaqulu kwa sigha ya fi'lu mudhari litajaddudi wastimrar, kwamba atatoka katika hali ya furaha, yaqulu, yuwasema akiregelea akiregelea, akiambia watu haumqra'u kitabia, jamanini someni kitabu changu. Na keti tukifahamu kwamba siku ya Kiyama hakuna mtu atakayekuwa na muda wa kusoma kitabu cha mwenzake. Kila mtu atakuwa ya rabbi nafsi, ya rabbi nafsi, ya rabbi nafsi. Lakini huyu bwana kwa shiddatul farhi ambayo kwamba atakuwa nayo, atakuwa akiwaambia watu ha umqra'u kitabia, someni kitabu changu, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, akizungumza kwa wasiwasi kwamba mimi wallahi nilijua nitakuja kuipata hesabu yangu. Mwenyezi Mungu asema fahuwa fi ishati radhiya, fahuwa fi ishati radhiya, mtu kama huyu katika maisha yanayoridhisha kabisa. Turudi katika Suratul Haqqa, katika Suratul Inshiqaq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa amma man utiya kitabahu biyamini, na vile vile katika Suratul Haqqa imekuja fa amma man utiya kitabahu biyamini. Kwa nini yamin? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataje yamin? Yamin wakati huo wa nyuma, yamin ilikuwa ina tafsiri tofauti tofauti kwa Waarabu. Katika tafsiri za yamin ilikuwa ni furaha, ile furaha, na ndio maana huona sisi watu wakiwa na furaha pia hupeana mikono. Kwa hiyo kule kumpa mtu mkono kwa zamani huonyesha furaha, hususan sisi vijana hucheka. Tukicheka sana tufanya nini? Tupeana mikono, tukapigana ile mikono yetu. Kwa hivyo kugusana mikono ya kulia wakati wa Waarabu ilikuwa ikijulisha ni katika dalili kwamba mtu amefurahi sana. Yamin vile vile ilikuwa ni sampuli fulani ya agreement hivi, mkataba, tumekubaliana. Zamani hakukuwa na masala ya maloya, zamani hakukuwa na masala ya email.
Zamani hakukuwa na SMS wala evidence zozote za kuonyesha kwamba fulani na fulani katika agreement. Agreement ambayo kwamba ya zamani ilikuwa watu baada ya kuzungumza jambo wakakubaliana, walikuwa wakipeana mkono. Na ndio maana utaona mpaka sasa ni katika sunna Kipindi kijana yuozeshwa, watu wamuona yule kadhi amempa mkono wa kulia, wameshikana. Ni katika dalili ya mkataba, ya agreement kwamba fulani ibn fulani nimekuozesha fulana bintu fulani. Kwa hivyo ule mkono wa kulia huonyesha pia ni agreement fulani. Na jambo la mwisho utalitaja, japokuwa ina tafsiri na ina maana tofauti tofauti, yamin. Yamin ilikuwa ni katika dalili ya heshima, utukufu, kutukuza mtu, kumpa mtu mkono wa kulia ilikuwa ni dalili wa muheshimu sana. Na ndio maana utaona mpaka sasa kuna baadhi ya watu ambao kwamba hujihisi ni matajiri sana, wao wanajihisi kwamba maisha yao yamepanda, huwa hawatoi mikono yao kuwapatia watu waliokuwa wako chini yao kidaraja ya maisha, kwa sampuli ya madharau, Sampuli ya madharau. Kwa hivyo mtu lau atatoa mkono wake wa kulia akupe, ni katika dalili amekuheshimu, amekutukuza. Na ndio maana wao huona huu maskini fukara, ohehahe, la yusminu wala yughni min juu', mtu kama huu nampa mkono wangu kivipi? Kwa hivyo tumejua kwamba kumbe mkono wa kulia ni furaha, tumejua kwamba kumbe mkono wa kulia ni kuonyesha utukufu, na tumejua kwamba kumbe mkono wa kulia ni sampuli fulani ya mkataba. Kwa fahamma man utiya kitabahu biyamini, tuitie katika tafsiri. Kitu cha kwanza, kule kupewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemhakikishia furaha kwamba wewe bashir, kwamba wewe katika furaha, kwamba wewe utakwenda peponi. Kule kupewa kitabu chake kwa mkono wa kulia vile vile ni sampuli fulani kama ya certificate ya siku ya Kiyama, kwamba wewe ushafaulu, kwamba wewe mkataba wetu, makubaliano yetu ni kwamba baada ya hapa wewe utakwenda ingia wapi? Peponi. Kule kupewa kitabu kwa mkono wa kulia pia ni sharafu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza insan kama huyu ambaye kwamba atakwenda kupewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea asema, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, basi huyu atakuwa ni mwenye kufanyiwa hisabu, lakini hisabu yake itakuwa nyepesi. Fama huwa alhisab? Kwanza hisabu ni mtu kuhesabiwa kila amali yake, kabiruha wa saghiruha, kubwa yake na ndogo yake, zote zitakwenda kuhesabiwa zote kwenye kile kitabu. Ndio maana utaona hata yule dhalim alotajwa katika Suratul Kahfi, siku ya Kiyama atatoka atasema, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kwamba hichi kitabu mbona hakijaacha dogo wala kubwa. Hata yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, dogo kubwa, yote yatakuwa na atafanyiwa hisabu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hesabu ameita hisaban yasira, kwamba itakuwa hesabu nyepesi. Itakuwaje hesabu nyepesi na wakati yeye atakwenda kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madogo na makubwa kutokamana na aliyoyafanya? Na tusisahau hata katika kitabu cha watu wema madhambi yapo, isipokuwa tu pengine yale ya kheri yamezidi kushinda yale ya shari, lakini katika kitabu chako madhambi yako na amali mzuri pia zipo. Hatuwezi kuielewa hisab yasir mpaka turudi kuwatizama masahaba. Wajua sisi Waislamu wa siku hizi tumejijengea nadhra fulani ya kwamba sisi watu wema, tumejijengea mtizamo fulani kwamba sisi twaingia fil jannati khalidina fiha tajri min tahtiha al-anhar. Sisi hujihesabu sana kuwa ni watu wa peponi kwa kisingizio ati twaswali sala tano, kwa kisingizio ati twafunga Ramadhani, Kwa kisingizio ati naitwa Muhammad, ati naitwa Abdussalam, ati naitwa Omar, ati naitwa Rashid. Kwa kuwa wewe una jina la Kiislamu ukajijengea nadhara kwamba mimi naingia peponi kabisa. Na tukatoa dalili, tukastadili na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunasema man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, kwamba yoyote ambaye kwamba atasema la ilaha illa Allah, mtu kama huyo ataingia peponi. Mtizame Sayyiduna Umar ibn Khattab, sahaba mkubwa ambaye kwamba masala yake tumjua, inna Umar, Sayyidina Umar alikuwa ni Sayyidina Umar, habari zake hazielezeki, ni bahari haimaliziki katika kuelezwa Sayyidina Umar, na ni katika waliokuwa wamehesabiwa kwamba wao watakwenda peponi. Hakika ndio wale wale jamanini, ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema minal mu'minina rijalun, ndio hao hao wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja radhiyallahu anhum wa radhu anhu, ndio wale wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema laqad radhiyallahu anil mu'minin. Lakini angalia Sayyiduna Umar aeleza, asema launada, lau atakuwa ni mwenye kunadi munadi wa siku ya Kiyama kwamba watu wote wameingia peponi illa isipokuwa rajulun wahid, mtu mmoja, asema wallahi ningelidhania kwamba huyo ni Ibnul Khattab. Lau atanadi mwenye kunadi kwamba watu wote waingia peponi isipokuwa mtu mmoja, asema la dhanantuhu, wallahi nitajiconvince mimi, nitadhania kwamba huyo mtu mmoja mimi ndo siendi. Jamani, tumzungumzia Sayyidina Umar, lakini hakujipa 100% kwamba mimi naenda peponi. Alafu kuna sisi sasa, hata sindano haijawahi kutudunga kwa ajili ya dini, wallahi, walau kijembe hakijawahi kutukata kwa ajili ya dini. Sayyidina Umar twamjua, ameenda jihad, ameshuhudia vita, ameketi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameshuhudia ile sulhul Hudaybiyah, amebashiriwa pepo, lakini asema lau atanadi munadi wa siku ya Kiyama kwamba watu wote peponi isipokuwa mtu mmoja, asema la dhanantuhu, wallahi nitadhania kwamba mtu kama huyo ni Ibnul Khattab, akimaanisha ni yeye Umar ibn al-Khattab. Vile vile mtizame Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Sayyidina Abubakar naye azungumza asema, lau anna ihda qadamai, lau itakuwa moja wa mguu wangu katika miguu yangu miwili, mmoja umeingia peponi, mmoja uko nje ya pepo, asema ma amintu makra Allah, asema wallahi itakuwa mimi sijasalimika kutokamana na mipango na plan za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine kule mguu mmoja uko peponi, mguu mmoja uko nje, ni katika dalili navutwa nitolewe nipelekwe ile sehemu nyingine ambayo kwamba haitajwi, sote twaijua. Na huu ni Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Angalia wasiwasi wao waliokuwa nao katika nyoyo zao kila wanapoifikiria hii siku yao ya siku ya Kiyama, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoitaja katika Suratu Sajda, akizungumza kwamba ni siku yetu hii, kwamba tutakwenda hesabiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja vizuri katika Suratu Sajda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza masala kama haya. Kwa hivyo huu ndio ulikuwa wasiwasi wa masahaba, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumzia hisaba yasiri, hesabu nyepesi. Kwa hiyo wao walikuwa wakiogopa hata hiyo hesabu nyepesi. Kwa fama huwa alhisabu alyasir, ni ipi hiyo hesabu nyepesi? Apokea Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha azungumza, eleza, asema siku moja ameketi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ghafla akamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifanya ibada, katika dua zake alizoomba asema Allahumma hasibni hisaban yasira. Na ni katika dua muhimu sana ambazo kwamba yatakana Muislamu ajipambe na ajitahidi sana kukariri na kuhifadhi dua kama hii mara kwa mara. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambao kwamba Mwenyezi Mungu asema liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik, Ambaye kwamba ashasamehewa aliyoyafanya kutokamana na makosa yake na atakayoyafanya yote Mwenyezi Mungu ashamsamehe, lakini bado amomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema Allahumma hasibni hisaban yasira, ewe Mola nifanyie mimi hesabu nyepesi. Sayyidatuna Aisha aeleza asema, nikamuuliza ya Rasulullah, ma huwa alhisabu alyasir, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hii hesabu nyepesi unazungumzia gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza asema, an yanzura ila sayiatihi fayutajawazu anhu, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutizama yale madhambi ya yule mja katika kile kitabu chake, fayutajawazu anhu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayaacha yapite. Kwa lugha nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayafumbia macho yale madhambi ambayo kwamba yako katika kitabu kama kile. Hii ndiyo hisab yasir. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza asema, inna Allaha subhana yakhlu yawma alqiyamati bi'abdihi almu'min, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atatafaraghi, atakuwa katika privacy yeye na mja wake ambaye kwamba ni mu'min. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wayuqarriruhu bidhunubihi, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa akimkariria yale madhambi yake, akimwambia fa'alta kadha wa fa'alta kadha wa fa'alta kadha, wewe umefanya dhambi hili, umefanya dhambi hili. Yule mja huitikia asema, naam ya Rab, kweli mimi nimefanya dhambi hilo. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayaqulu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kumwambia mja kama yule, qad satartuha alayka fi dunya, hakika madhambi haya nilikustiria madhambi haya katika uhai wako wa dunia, wa ana aghfiruha laka alyawm, na mimi nakusamehe wewe madhambi yako siku hii ya leo. Hakuna kufaulu zaidi ya kufaulu kwa sampuli kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambie, lakad satartuha alayka fi dunya wa ana aghfiruha laka alyawm, kwamba nilikustiri na madhambi haya katika uhai wa dunia na leo nakusamehe madhambi haya. Nani ambaye kwamba hafanyi dhambi? Nani ambaye kwamba hafanyi madhambi? Lakini hakuna kitu kikubwa kama kustiriwa na Mwenyezi Mungu, na hata kupata nafasi hii ya kwamba utaambiwa nimekustiri na nimekusamehe haiji bure bure. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja katika hadithi asema, umma wangu wote muafa, utakuwa ni wenye kusamehewa madhambi yao. Kisha Mtume asema illa almujahirina, isipokuwa wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuyaweka wazi madhambi yao. Na hususan sisi vijana ndo tuna tabia hii, tufahamu twajitengenezea mashahidi wa siku ya Kiyama. Mtu yuko katika stara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa huzuni twazungumza maneno haya, ikiwa mkosea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kisha akitoka katika stara ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemstiri, hutoka kaenda kayaeleza yale madhambi yake kwa watu. Nyi mwajua jana usiku nilikuwa wapi nyinyi? Mwamuona binti fulani anapita, usiseme ukamaliza, intahati alqadhiya, mimi nishamaliza pale. Ikawa ni mwenye kuyataja yale maasi ambayo kwamba ameyafanya pasina kufahamu kwamba yuwajitengenezea mashahidi wa siku ya Kiyama ambao kwamba watakwenda kumshika wakampeleka Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, yuenda wapi huyu? Na tunajua alifanya kadha wa kadha wa kadha. Kutenda madhambi sote tufahamu ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka, ndio binadamu, ndio basharia. Lakini lau utafanya madhambi katika stara Mwenyezi Mungu, nyamaza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekustiri, kilichobakia nenda ukaombe tauba. Usitoke kwenda kuyaeleza hayo madhambi kwa watu ukajitengenezea mashahidi wa siku ya Kiyama ambao kwamba watakuwa ni wenye kukutia wewe katika sehemu mbaya sana. Tunajua siku ya Kiyama kila mtu atakimbiana na mwenzake, kwa sababu ni siku ya kusemana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyotajwa katika sura Abasa, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in yawma idhin sha'nun yughnihi.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba hii hisabu yasir, na tushajua sisi kumbe hisabu yasir ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoyaona yale madhambi yako, kisha akawa ni mwenye kukusamehe na kutana blind eye, ikawa ameyapa jicho la kando yale madhambi kana kwamba hayajayaona vile, na ameona haya hutokea katika maisha yetu ya dunia. Hebu ulizeni wale madereva wanaendesha magari barabarani, Nataka tuizungumzie ile hisia ambayo kwamba huyu mja huisikia. Waonaje leo mtu atasimamishwa na polisi wa traffic kwa ajili ya speeding, kisha baada ya yule traffic kuja akaitisha license, akaangalia, akasema haya, nenda bana na usiregelee tena. Namna gani yule dereva uisi sampuli ya relief, alikuwa ashajua kuisha nishaumia, napelekwa ndani mimi nitaandikiwa ticket na vitu vingine, lakini yule traffic lao atamwambia nenda na uchunge barabara usiregelee tena. Ile relief ndio hiyo hiyo relief, japokuwa hatupigi mifano ya siku ya Kiyama, tusiseme ni hiyo hiyo, lakini ni sampuli tupate kuelewa, tuvute ufahamu wa karibu namna gani yule mu'min atakavyohisi akiwa mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tuseme fayutajawazu anhu kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lau yale madhambi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayasamehe kwa kuyaacha, kwamba ni dalili ya falah kwa huyu mtu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine azungumzia asema, man nuqisha alhisaba yaumaha, yoyote ambayo kwamba atafanyiwa nikashi ya hesabu yake siku ya Kiyama, faqad halak, au katika riwaya nyingine udhib, afwan, katika riwaya nyingine udhib, mtu kama huyu ataadhibiwa. Faqad halak, mtu kama huyu ameangamia. Man nuqisha aladhab, yote ambaye kwamba atafanyiwa nikash, man nuqisha alhisab, yote ambaye kwamba atafanyiwa nikash ya hisabu yake, ataanza kuulizwa maswali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hesabu yake, akiambiwa bana, wewe siku fulani siku fulani ulikuwa sehemu fulani kweli, ukafanya kitu fulani, kwa nini ulifanya? Kwa nini na mimi nileta mitume kuwakataa? Ukiona tu maswali yameanza kuzidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ujue ushaumia, faqad halak, mtu kama huyo ameangamia. Tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe na sisi hizo hisaba yasira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala situfanyie nikash katika hesabu zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi hesabu zetu azihesabu kwa ujumla jumla, asizihesabu kwa tafsili, dhambi kwa dhambi, amali kwa amali, swala kwa sala, saumu kwa saumu. Lau tutahesabiwa hivyo, wallahi wingi wetu kuanzia mzungumzaji na mnaonisikiza sote tutafahamu, bali linsanu ala nafsihi basira. Lau tutahesabiwa swala kwa sala, saumu kwa saumu, tunajua sisi sote hakuna ambaye kwamba atasalimika kutokamana na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innahu laisa ahadun yuhasabu yawma alqiyama illa mu'adhab, kwamba hakuna yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuulizwa maswali katika hesabu yake siku ya Kiyama illa muadhab, isipokuwa mtu kama huyu ataadhibiwa. Kwa hivyo kikubwa baada ya kupewa kitabu chako kwa mkono wa kulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasaufa yuhasabu hisaban yasira, atamuhesabu mtu kama yule hesabu nyepesi. Tumalize na aya kama hii, tusichukue wakati wenu mwingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wayanqalibu ila ahlihi masrura, na mtu kama huyu atarudi kwa jamaa zake hali ya kuwa ana furaha. Kwa hiyo siku ya Kiyama, baada ya mtu kupewa hesabu yake mzuri, hisaban yasir, kitabu amepewa biamini, kwa ile furaha atakayokuwa nayo kama ile iliyozungumziwa katika Suratul Haqqa, ha umqra'u kitabia, mtu kama huyu vile vile atarudi kwa jamaa zake hali ya kuwa ana furaha. Na haya kwa wazi hata katika maisha yetu ya dunia, mtu akipatikaniwa na jambo la furaha, achievement yoyote ambayo kwamba yuko nayo, amepasi mtihani, amenunua gari, amenunua nyumba, jambo lolote ambalo kwamba ni lenye kufurahisha, amepata mtoto, kitu cha kwanza ni kawaida.
Mtu atachukua simu yake kupigia jamaa zake, familia yake, hususan huanza na wale ambao kwamba yuwapenda zaidi, akiwa miongoni mwao mama. Atatoa simu, asalamu alaikum mama, wajua niko wapi? Haya basi, hivi nakueleza, nachukua funguo za gari naja nyumbani hapo nikuonyeshe kwamba nina gari. Mama, ninanunua nyumba. Mama, ninafaulu mtihani wangu. Mama, ninapata mtoto. Kwa hivyo ni hali ya kawaida ya mwanadamu, kila anapopata achievement mzuri utakawarudie jamaa zake awaeleze. Fakaif siku ya Kiyama. Na hakuna kufaulu kukubwa zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa radhi na wewe. Hakuna kufaulu kukubwa zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuambia udkhulu fi ibadi, wadkhuli jannati, udkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, uambie kwamba ingia katika gurupu la waja wangu wema, ingia katika pepo yangu. Huko ndo kufaulu kukubwa. Kwa hivyo mtu atarudi kwa jamaa zake aliyakuwa na furaha. Suala litakuja, hawa jamaa kina nani? Je, wakiwa motoni? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilinde familia zetu na jamaa zetu kutokana na moto wa Jahannam. Ulama watueleza, wasema ahlu, hawa jamaa ambao kwamba atawaregelea ni wale jamaa zako ambao kwamba waliamini pamoja na wewe, walikuwa na imani kama wewe. Hao ndo utakaowarudia katika pepo, uende katika hali ya furaha. Ni wale jamaa ambao kwamba walikuwa na imani kama wewe. Siku ya Kiyama, familia yako yote, walau subhanallah, walau ni mamako, lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amemwandika moto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahifadhi mama zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatoa mahaba uliokuwa nayo katika moyo wako kwa ajili ya mama yako. Ikiwa ni mwanao hivyo hivyo, ikiwa ni babako ni hivyo hivyo, ikiwa ni mkeo ni hivyo hivyo. We muangalieni Sayyidina Nuh alayhi salam alipokuwa akisikitika kweli kweli kumuhusu ule mtoto wake ambao kwamba alikuwa akigharikika na maji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambiaje? Innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia huyo si katika jamaa zako. Kaif, na ni mtoto wangu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia huyo si katika familia yako. Kwa hivyo familia yako ambao kwamba utawarudia katika pepo ukiwa na hali ya furaha ni wale familia, wana familia ambao kwamba walikuwa na imani kama wewe. Na hapa tutataja jambo fulani. Jamanini, lau utamwona mtu katika familia yenu yuwapenda masala ya dini, yuwapenda kusoma Qur'ani, yuwapenda halakati za dini, yuwapenda walau kusikiza darasa, yuwapenda mambo ya dini, mhimize, mhimize ili mkapate kukutana siku ya Kiyama. Na hata hiyo pia utaona katika sigha ya yanqalibu kwamba atawaendea. Na baadhi ya wanazuoni wasema kuwaendea huku si kwamba wewe utawaendea, ikiwa ni wewe ambaye kwamba uko katika pepo ya juu na familia yako katika pepo ya chini, kwa kufaulu kwako wewe, wanazuoni watuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawa-upgrade hata familia yako, atawavuta mpaka katika ile pepo ambayo kwamba wewe upo. Vile vile lau itakuwa familia yako na wao wako juu, wewe uko chini, kwa kuwa ni familia mulihimizana ile watawasau bilhaqi watawasau bisabri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata wewe atakupandisha daraja ya pepo, uende ukakutane na familia yako kule, ndio ipatikaniwe ile wayankalibu ila ahlihi masurura. Kwa hiyo tuhimizane katika familia. Lau utamwona mtu yafanya amali ambayo kwamba ni mzuri, lau utamwona mtu katika istiqama, lau utamwona mtu katika sirati, mtuhimizane. Mbaya zaidi sisi ufishana moyo. Utamwona mtu amwambia ndugu yake, wewe nao una ushehe ushehe, una ustadhi ustadhi mwingi, wajizeesha zeesha na makanzu makanzu, kwa sababu ataka mwenzake avae vijinsi vya kumbanabana, ataka mwenzake asiingie katika msikiti, aende katika sehemu mbaya mbaya. Yuwasahau kwamba pengine kupitia huyu inaweza kuwa ni sababu ya kufaulu yeye katika siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Tumalizie, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema masurura, akiwa na hali ya furaha. Na ukiangalia masurur yafanana na neno sirri, Yafanana neno siri, kama vile ambavyo kwamba siri iko ndani ya moyo kabisa. Mtu huweka siri katika moyo wake, hata siku ya Kiyama ile furaha ambayo kwamba mtu atakuwa nayo kwa sababu ya ile hisaba yasira, kwa sababu ya kupewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema atakuwa na furaha ya hali ya juu katika moyo wake, na ndio maana atashindwa kuicontrol furaha yake, atasahau, afwan, atasahau likulli mri'in yawmaidhin sha'nun yughni, atasahau itakuwa yuwaambia watu ha umqra'u kitabia, kwa sababu ya ile furaha ambayo kwamba yuko nayo. Kwa inshallah tukomee hapa, darasa za tafsiri zitaendelea. Tumeifanya nje kwa sababu ilifanywa msikitini hatukuweza kuirekodi. Tumeirekodi na inshallah darasa zinazofuatilia tutaziona hali ya kuwa tu katika msikiti tukiendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhesabu na sisi hisaban yasira. Allahumma rabbana hasibna hisaban yasira. Allahumma rabbana hasibna hisaban yasira. Allahumma rabbana hasibna hisaban yasira birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.